Tambulisho hapa. Naitwa Padre Simoni. Simoni Johobi, ni majina rahisi kabisa. Nilishawahi kukaa parokia ya Kintinku wakati fulani mwaka 2007. Siku zimekwenda kidogo. Wakati ule nilikuwa frateli kusema kweli. Lakini sasa hivi ninasoma pamoja na Padre Michael Mlundi. Yeye yuko Austria, mimi niko Italia. Kumbe tunasoma naye. Tunasoma somo hilo hilo na tutamaliza mwaka huo huo mmoja. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli kupata nafasi ya kusali pamoja nanyi katika kigango cha IGOSI. Na mimi niseme mambo mawili tu. Jambo la kwanza, tunawashukuru sana wazazi wa Padre Michael Mlundi pamoja na vijana wetu hawa hapa, kwa sababu kupitia kwao tumepata padre na tunaendelea kupata sakramenti zingine kama sakramenti ya ndoa takatifu. Na kwa sababu hiyo tuwapongeze baba na mama na tumuombee mama aendelee kupata matibabu mazuri na apate afya njema arudi nyumbani. Naomba tuwapongeze wazazi wake. Basi ndugu zangu, jambo la pili, tunapowaona mapadre hivi pamoja na hawa walioadhimisha sakramenti takatifu ya ndoa, basi na sisi tunaalikwa. Na sisi tunaalikwa. Kwa sasa hivi, kwa sababu nimetoka muda mrefu sina kumbukumbu nzuri, sijui kama tuna mseminari kutoka kigango cha IGOSI. Sikumbuki, labda Padre Mlundi anikumbushe. Yuko Dumunya ama yuko ni frateli? Naomba asimame kama yupo. Aje hapa, aje hapa. Safi kabisa. Kumbe tunapopata fursa ya kuwa na mapadre hivi, na sisi tukumbuke wajibu wetu wa kuwatoa watoto wetu wawe mapadre na watawa katika mashirika tofauti tofauti, watawa wa kiume na wa kike. Kwa sasa hivi angalia, Mlundi ana miaka 10 ya upadre, lakini mseminari wetu yuko wapi? Yeye amemaliza kidato cha 4. Kumbe tunaona tofauti ilivyo kubwa. Nadhani ni kama miaka 20 na kitu mpaka aje awe padre afikie miaka 10 kama yeye toka miaka 20. Kwa hivi kumbe tunahitaji waseminari wengi zaidi na zaidi, na kanisa linahitaji mapadre. Parokia yetu na mapadre hawa wawili, Padre Dismas Njoha na Padre Magida, si ni wawili tu? Mnafikiri wanatosha? Kama tungalikuwa na mapadre watatu wanne, maana yake kila Jumapili ninyi mngalikuwa na misa na hata siku zingine za katikati. Basi ndugu zangu, tuwaruhusu watoto wetu wa kiume na wa kike waende wakasome seminarini na katika sehemu zingine ambazo wanaandaliwa kuwa mapadre na watawa wa kiume na wa kike. Kumbe huo ni wajibu wetu na tukumbuke hilo, na zaidi sana kila tunapowaona mapadre basi tukumbuke kwamba watoto wetu tunapaswa kuwatoa wawe mapadre. Kwani mnavyo, mbona ni kama vile watoto hawa ni kama vile imetosha ni kama ndoa imetosha eti. Ni kama vile imetosha eti. No, hapana, hapana, nawatania. Basi ndugu zangu, mimi niwashukuru sana sana. Nawashukuru sana, nawashukuru mapadre kwa kufika pamoja nami kufika hapa kumshangilia padre mwenzetu Michael Mlundi na vijana hawa kwa sakramenti takatifu ya ndoa. Na sisi wengine wote tuendelee kuwaombea ili Mwenyezi Mungu awape maisha marefu zaidi katika utume Padre Mlundi, na hawa waishi maisha mazuri ya sakramenti takatifu ya ndoa, wapate watoto na watoto hao waje wawe mapadre na watawa, lakini pia waje wafunge ndoa ili tupate wengine zaidi na zaidi na zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.